Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 26 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mchakato wa kuboresha daftari la wapiga kura ulianza mwezi Agosti mwaka 2018 kwa kufanya maandalizi yafuatayo. Kwanza ni kuhuisha kanzidata daftari la kudumu la wapiga kura, na pili ni kuboresha mifumo ya uandikishaji na utunzaji wa kumbukumbu za daftari. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo katika hatua za mwisho za maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mara ya kwanza na uandikishaji wa majaribio kwa baadhi ya mikoa ili kuona ufanisi au changamoto zinazoweza kujitokeza unatarajiwa kuanza hivi karibuni.
Mheshimiwa Cecilia, umeambia daftari linaanza hivi karibuni. Haya, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali inakiri kwamba zoezi hili litaanza siku za hivi karibuni, na ni ukweli kwamba tumebakiza muda mchache kuelekea uchaguzi mkuu, na kwa kuzingatia tumekuwa na utaratibu wa kuandikisha kupata vitambulisho vya taifa kupitia NIDA. Imekuwa na changamoto nyingi na watu wengi wengine kukosa na vitu kama hivyo. Je, kwa muda huu mchache uliobaki na kwa ukubwa na jiografia ya nchi hii, na kwa kweli kuna uhitaji wa watu wengi kuandikishwa ili wapate fursa ya kupiga kura. Je, serikali kweli ina nia ya dhati ya kuanzisha zoezi hili na kuhakikisha watu wote wenye vigezo na sifa wanapata fursa hiyo? Swali la pili, mara ya mwisho tulipofanya maboresho haya ya daftari la kupiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, kulikuwa kuna changamoto nyingi za ubovu au uhafifu wa vifaa vya upigaji, vya uandikishaji. Mfano zile mashine za fingerprints zilikuwa zina wakati fulani hazifanyi kazi kwa ufanisi, kamera zilikuwa hazifanyi kazi kwa ufanisi. Je, serikali iko tayari sasa kupitia changamoto zile zilizotokea huko nyuma kuwa na vifaa vya uhakika na vya kisasa kuhakikisha kwamba changamoto zilizojitokeza haziwezi kutokea tena, ili kila Mtanzania mwenye fursa aweze kupata fursa hiyo, kupata kuingia kwenye maboresho ya daftari la kupiga kura na kuingia kwenye uchaguzi mkuu?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nikianza na swali lake la kwanza la hofu yake juu ya ukubwa na jiografia ya nchi yetu ya Tanzania na muda uliopo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 kinazungumza kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itafanya maboresho ya daftari mara mbili kabla ya uchaguzi mwingine, kwa maana ya kwamba kabla ya nomination day. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo nataka lieleweke kwa Mheshimiwa mbunge, kwanza kabisa ni haki ya kikatiba kila Mtanzania kushiriki kwenye uchaguzi, na kama serikali tutahakikisha kwamba kila Mtanzania mwenye sifa ya kushiriki kwenye uchaguzi anashiriki kwenye uchaguzi. Lakini la pili, kuhusu hofu ya kwamba watu ni wengi sana, Mheshimiwa Spika, tumefanya hivi kwa sababu ya changamoto zilizotokea wakati uliopita. Tuliona ni vyema kwanza tukaboresha miundombinu na mifumo ya ndani ili changamoto zilizojitokeza wakati uliopita hivi sasa tuweze kuzitatua, na mojawapo ilikuwa ni kuanzisha hiyo kanzidata maalum ambayo pia itatupa nafasi ya kuweza kuwafikia watu kwa urahisi. Lakini Mheshimiwa Spika, katika eneo hili pia si kwamba tunakwenda kuwaandikisha watu upya, tunakwenda kuboresha wale ambao wana sifa kwa wakati huo. Kwa hiyo tunategemea kwa mwaka 2019 huu kuandikisha zaidi ya wapiga kura milioni 4 wapya wenye sifa na wale ambao walipata changamoto katika wakati uliopita. Na pia Mheshimiwa Spika, mapema mwakani mwaka 2020 pia tutafanya marejeo tena kwa ajili ya kuwapa watu wenye sifa. La pili kuhusu vifaa. Mheshimiwa Spika, nimeondoe hofu Mheshimiwa mbunge. Serikali inafahamu kwamba ni lazima kila mtu mwenye sifa ya kushiriki uchaguzi ashiriki uchaguzi. Kwa moja kati ya maandalizi ambayo tunayafanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna vifaa bora na vya kisasa ili kila Mtanzania aweze kushiriki haki yake ya kimsingi na kikatiba.
Tunaendelea na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali la Mheshimiwa Daniel Edward Mtuka, Mbunge wa Manyoni Mashariki.
Asante Mheshimiwa Spika. Kabla ya kujibiwa, naomba kufanya marekebisho madogo sana kwenye swali hilo. Ni barabara ya kuanzia Chikuyu, sio Chikuyuni, Chikuyu. Lakini pia mwisho kwenye swali lenyewe ni mto Nkhonjigwe K, sio G. Baada ya marekebisho ya madogo, naomba swali langu namba 27 lipate majibu ya serikali. Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Edward Mtuka, mbunge wa Manyoni Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Chikuyu Ikasi yenye urefu wa kilomita 76.2 inahudumiwa na wakala wa barabara vijijini na mijini, yani TARURA. Halmashauri ya wilaya Manyoni katika kilomita 76.2 ni kilomita 32 tu zinazopitika majira yote ya mwaka, yani kilomita 14.8 ni changarawe na kilomita 18.8 ni za udongo. Kilomita 44.2 ambazo ni kutoka Majiri mpaka Ikasi hupitika wakati wa kiangazi pekee. Mheshimiwa Spika, barabara ya Chibumwaga Majiri Ikasi ilitengewa kiasi cha shilingi milioni 29 na laki 5 kwa mwaka wa fedha 2017/18 ambapo jumla ya kilomita 9 zilifanyiwa matengenezo sehemu korofi kilomita 7 na kilomita 2 sehemu ya kawaida kuanzia Chikuyu Chibumagwa, na kwa mwaka wa fedha 2018/19 kiasi cha shilingi milioni 11 laki 6 kimetumika kujenga makaravati laini 2 katika eneo la Mpandagani kwenye barabara hiyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2019/20 TARURA inatarajia kufanya usanifu wa daraja la mto Ngojigwe lenye urefu wa mita 35 na kina cha mita 6 iliyopo barabara ya Chikuyu Chibumwaga Majiri Ikasi. Fedha za ujenzi zitatengwa kwenye bajeti kwa ajili ya usanifu ili tuweze kujua gharama halisi.
Mheshimiwa Mtuka,
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa muda niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza nipongeze sana serikali na majibu imejibu vizuri, imepeleka faraja kwa wananchi wa jimbo la Manyoni, hasa Manyoni Mashariki. Niombe kuuliza swali moja tu dogo la nyongeza. Barabara hii tunayozungumzia ya Chikuyu Majiri Ikasi, kipande kile cha mwisho kabisa cha kilomita 40 kwa maana ya Majiri kwenda Ikasi, ni miaka zaidi ya 40 hakijapata fedha ya matengenezo, zile periodiki au matengenezo ya mara kwa mara. Naomba tu kuhakikishiwa na kuhakikishia wananchi wangu wa Manyoni, ni lini au ni bajeti ya mwaka huu mtatoa fedha kwa kweli ya kutengeneza barabara hii, maana ni miaka zaidi ya 40. Asante.
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Majibu ya Mheshimiwa Mtuka. Kama nilivyowaambia siku moja, Mtuka ni neno la Kigogo, maanake motokari. Mtuka ni gari. Mheshimiwa, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Mtuka Mutukali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la nyongeza anasema miaka zaidi ya 40 barabara hii haijatengewa fedha yoyote. Mheshimiwa Spika, wakati mwingine mipango ya Mwenyezi Mungu inakuwepo ili mtu fulani aweke alama. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mtuka, laiti barabara hiyo ingekuwa imetengenezwa then isingekuwa kwake yeye rahisi kuacha alama. Naomba nimhakikishie, ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba barabara hii inatengenezwa, na hasa baada ya kujua gharama ya daraja ambayo ndio kubwa zaidi, na yeye atakuwa ameacha alama muhimu sana kwa wananchi ambao miaka zaidi ya 40 ilikuwa haipitiki.
Nilikuwa na Mheshimiwa Justin Monko.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, barabara ya kutoka Singida Kinyeto Maghojoa mpaka Sagara yenye urefu wa kilomita 42 ambayo tuliiombea kwa Mheshimiwa Rais kujengwa kwa kiwango cha lami, kwa kweli kwa sasa imeharibika kwa kiwango kikubwa sana. Je, serikali iko tayari sasa kutenga fedha za ziada za dharura katika kuhakikisha kwamba madaraja yaliyovunjika katika msimu huu na barabara yanarekebishwa? Asante Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Josephat Kandege.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Monko. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Monko anakiri kwamba barabara hiyo ilikuwa imejengwa kwa kiwango cha lami na mvua imenyesha, madaraja yameweza kubomoka. Tukubaliane kwamba kila neema wakati mwingine huwa inakuja na adha yake. Kama ambavyo ilikuwa nia ya serikali kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika, ni vizuri tukaenda tukajua uharibifu uliotokea na gharama ambazo zinahitajika ili kuirudisha barabara hiyo iweze kupitika kama tunavyotarajia kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa, tuendelee na swali la wizara ya kuelekea Wizara ya Fedha na Mipango la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 28 lijibiwe.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha nguo cha Kiltex kilisimamisha shughuli za uzalishaji mwaka 1994 na kuwekwa chini ya ufilisi na PSRC mwaka 1995 kutokana na tatizo la ukosefu wa mtaji na malimbikizo ya madeni. Kwa mujibu wa ripoti ya mfilisi, kiwanda kilishindwa kutekeleza takwa la kisheria la kuwasilisha mchango wa mwajiri na waajiriwa kwenye mfuko wa pensheni wa PPF kati ya mwaka 1986 na 1994 na hivyo kusababisha PPF kushindwa kuandaa malipo ya mafao ya wafanyakazi kulingana na matakwa ya sheria mara baada ya kiwanda kufungwa na kufilisiwa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kumbukumbu na nyaraka za ufilisi zilizopo, taratibu za ufilisi zilikamilika na wafanyakazi wa Kiltex walilipwa stahili zao. Hata hivyo, baadhi ya wafanyakazi walilipwa mafao ya kiinua mgongo kwa mkupuo na wengine walirejeshewa michango yao kwa kadri walivyochangia. Utaratibu huu wa malipo ulifanyika baada ya mfilisi kushindwa kulipa riba, adhabu na malimbikizo ya michango kwenye mfuko wa pensheni wa PPF. Uamuzi huo ulifikiwa kutokana na ukweli kwamba mauzo ya mali za kiwanda yalikuwa kidogo ikilinganishwa na jumla ya madai na gharama halisi za ufilisi. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba watumishi wa kiwanda cha Kiltex walilipwa stahili zao kwa mujibu wa sheria ya makampuni namba 46 ya mwaka 1931 ambayo ilitumika kufilisi kiwanda mwaka 1995. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mfilisi alitakiwa kuuza mali za kiwanda na kutumia fedha za mauzo kulipa madai mbalimbali, ikiwa ni pamoja na stahili za watumishi ndani ya muda maalumu kulingana na tangazo la ufilisi. Kufuatia tangazo la mfilisi kwenye vyombo vya habari, wadai waliwasilisha madai yao na mfilisi alilipa madeni hayo kulingana na fedha za mauzo zilizopatikana.
Mheshimiwa Magige, swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya niongeza. Kwa kuwa wafanyakazi hawa hawakulipwa kama ambavyo jibu linasema, lakini wafanyakazi hao walikuwa wakikatwa mishahara yao kila mwezi na pesa hazikuwasilishwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, kinyume na utaratibu wa kisheria.
Na ni wajibu wa serikali kuhakikisha makato ya wafanyakazi yanawasilishwa kwenye mifuko na si wajibu wa wafanyakazi. Je, serikali inatoa tamko gani? Swali la pili, kwa kuwa madai ya wafanyakazi ambao wamekuwa wakidai mafao yao yamekuwa mengi sana, ikiwemo hata iliyokuwa hoteli ya Sabasaba ya mkoani Arusha, mpaka leo hawajalipwa mafao yao, na nimekuwa nikifuatilia kwa muda mrefu sana. Je, ni nini tamko la serikali?
Majibu ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninaomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya swali hilo, lakini ninaomba nichukue nafasi hii kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Catherine Magige katika maswali yote mawili ya nyongeza amelihakikishia bunge hili kwamba bado liko tatizo kwanza la kulipwa kwa pensheni kwa wafanyakazi hao, lakini vile vile liko tatizo la mwajiri kuto kupeleka michango ya wafanyakazi katika mifuko iliyokuwa inachangiwa na hao wafanyakazi. Naomba nitumie nafasi hii kuwaagiza viongozi watendaji wa mifuko iliyokuwa inahusika na wafanyakazi wa taasisi zote hizi mbili, na kwa mujibu wa sheria mpya tulionayo ni wajibu wa mfuko wenyewe kuhakikisha michango ya mwajiri inapelekwa kwenye mifuko husika. Hivyo basi mifuko hiyo ifanye haraka kukutana na hawa wafanyakazi na zilizokuwa taasisi zinazosimamia mafao ya wafanyakazi hao ili tuweze kujua nini kilichojiri na kama wanazo stahili zao kwa mujibu wa sheria waweze kulipwa stahili hizo mapema sana na kuweza kuondoa adha kwa wafanyakazi wote katika taifa letu.
Mheshimiwa Manyinyi, mbunge wa Musoma Mjini.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri analifahamu vizuri swala hili la kiwanda cha nguo cha Mutex. Wale watumishi ajira yao ilikoma toka mwaka 84 na baadhi yao mafao waliopaswa kulipwa ilikuwa ni zaidi ya shilingi 400,000 ambazo wao walizikataa kwamba hayo mafao yalikuwa ni madogo. Tumehangaika na swala hilo kwa kusaidiana na Mheshimiwa Naibu Waziri na hatimaye mwezi Disemba mafao yao yakatoka. Badala ya kulipwa zaidi ya 400,000 wamelipwa chini ya shilingi 100,000. Na kwa sababu swala hili limechukua muda mrefu sasa, napenda kumwomba Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri sasa uko tayari kufatana nami twende tukakae na hao watumishi ili hilo swala liweze kuisha?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Manyinyi, mbunge wa Musoma Mjini kama ifuatavyo. Ameomba kufuatana na mimi kwenda Musoma Mjini, na mimi naomba nimwambie baada ya bunge hili kuahirishwa, ziara yangu ya kwanza ni kwenda Musoma Mjini kukutana na wastaafu hawa.
Nilikuwa na Mheshimiwa Susan Kiwanga.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Swali langu linafanana kwa kuwa wafanyakazi waliokuwa wafanyakazi wa TAZARA mwaka 2005 walistaafishwa kwa lazima kwa miaka 55 na mwaka 2009 idadi yao ni 1,100, 1,075,000. Laki moja, hapana, ni 11,075. Mheshimiwa Spika, samahani sana. 11,075,000 walio. Mheshimiwa Spika, samahani sana.
Waheshimiwa wabunge, hebu msimzongezonge mheshimiwa.
Samahani sana Mheshimiwa Spika, naomba nitaje idadi na waziri atachukua idadi hiyo.
Tumpe nafasi. Ndio. Tafadhali.
Ni 11075. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika.
11,075.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, swali kwa waziri. Je, ni lini wastaafu hao wa TAZARA watapewa mafao yao? Mpaka sasa wanahangaika hapa Tanzania?
Majibu ya swali hilo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, wafanyakazi wa TAZARA lini?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Susan Kiwanga kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze, nimeongea naye kuhusu jambo hili siku mbili zilizopita, na mimi baada ya kuongea naye nimelifuatilia jambo hili na naomba kuweka takwimu sahihi. Kwa takwimu tulizo nazo ndani ya ofisi ya msajili wa hazina, wastaafu waliostaafishwa kwa lazima miaka 55 ni 271 na wala sio 11,075 kama mheshimiwa alivyosema. Hao ndio wastaafu tunaowajua ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango, na sasa hivi faili lao liko mezani kwangu Mheshimiwa mbunge, tangu nimeongea na wewe tumeanza kufuatilia ili malipo yao yaweze kulipwa kwa wakati.
Asante waheshimiwa Bunge, tuendelee na swali linalofuata ambalo linaelekea Wizara ya Maliasili na Utalii, linaulizwa na Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo. Mheshimiwa Shangazi, tafadhali.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 29 kwa niaba ya wakazi wa jimbo la Mlalo lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa jimbo la Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi ipo katika wilaya ya Same, Mwanga, Lushoto, Korogwe, Mkinga, na kwa sasa wageni wote wanaotembelea hifadhi hii hutumia lango la Zenge lililopo katika wilaya ya Same. Mheshimiwa Spika, katika mpango wa bajeti wa mwaka 2019 2020, Shirika la Hifadhi la Taifa limetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa lango la wageni katika eneo hili kama jirani na kijiji cha Kivingo wilayani Lushoto. Lango hilo limetengewa kuhudumia wageni wanaotumia barabara ya Tanga Lushoto, Mlalo na Kihulio na Same. Mheshimiwa Spika, sanjari na ujenzi wa lango la wageni eneo la Kamakota, Shirika la Hifadhi la Taifa limeweka kwenye mpango wake wa maeneo yanayotarajiwa kuwekewa malango ambayo ni Njiro wilayani Same, Ndea wilayani Mwanga na Umba wilayani Mkinga.
Mheshimiwa Shangazi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu yenye kutia matumaini ya serikali, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa eneo hili la Mkomazi linaunganisha pia lina barabara ambayo inaunganisha utalii wa ukanda wa juu na ukanda wa chini kwa maana ya barabara ya Hekcho Kwekanda Lugulua. Je, wizara hii iko tayari kukaa na wenzetu wa TAMISEMI kupitia TARURA ili waweze kuboresha miundombinu, wageni waweze kufika kwa urahisi katika geti hili ambalo tunakusudia kulifungua? B, kwa kuwa wilaya ya Lushoto ina vivutio vingi vya utalii na vingi bado havijatambulika ikiwemo utalii wa maliasili, lakini pia na utamaduni ikiwemo makazi yale ya Chifu Kimweri. Waziri yuko tayari kuongozana nami kwenda Lushoto ili angalau wakaweze kuvibaini vivutio hivi viweze kugeuka kuwa fursa ya kiuchumi kwa wananchi wa Lushoto?
Mheshimiwa Naibu Waziri Majibu ya maswali hayo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, baada ya kuwahakikishia ufunguzi wa lango hili, TANAPA watashirikiana na TAMISEMI kuona namna ya kurekebisha hii barabara ambayo Mheshimiwa mbunge anaomba kutoka Hekicho kwenda Kwekanda ili kuweza kufungua pia lango la utalii kwenye maeneo haya ya misitu. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili kuhusu kuvitambua vivutio vya utalii ambavyo bado havijatambuliwa, niko tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge kwenda kuangalia vivutio hivi na kuviweka kwenye package ya pamoja kuhamasisha watu wa TANAPA waweze kuvitangaza.
Kule nyuma kabisa nilikuona Dr. Kiruswa, swali la nyongeza tafadhali.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali la nyongeza kwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Kwa kuwa wananchi wa wilaya ya Longido wanaoishi katika vijiji 32 vilivyoko ukanda wa magharibi unaokwenda mpaka Ziwa Natron waliungana wakatenga eneo la hifadhi ya wanyamapori ambalo wameliita Lake Natron Wildlife Management Area. Wakapitia mchakato mzima na hatua zote za usajili. Ikabaki kipengele kimoja tu ambacho kiko katika dhamana ya waziri ya kuwapatia user right, yani hati ya matumizi ya rasilimali ya wanyamapori katika eneo hili. Ni lini sasa serikali itaipatia jumuiya hiyo ambayo imetumia rasilimali nyingi kupitia mchakato ambao wote mnaujua sio wa bei nafuu na imechukua fedha za wafadhili na za serikali? Ni lini sasa jumuiya hii itapewa user right waweze kuanza kulisimamia na kutumia rasilimali ya eneo hilo?
Majibu ya swali hilo endapo utakuwa unalifahamu Mheshimiwa Naibu Waziri, maana limedeviate kidogo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Kiruswa mbunge wa Longido kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kuna mchakato mrefu sana wa kusajili kuwa WMA, na kama Mheshimiwa mbunge ananihakikishia kwamba taratibu zote za awali zimekwisha timia, nitakwenda kufuatilia na kuona kama kipengele kilichobaki kinamhusu waziri peke yake, basi nitamshauri Mheshimiwa Waziri kutoa hiyo user right.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Swali la waziri wa Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 30 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando, lenye vipengele A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara imekamilisha kuandaa rasimu ya sera ya mambo ya nje kama ilivyopendekezwa na wadau wakati wa zoezi la kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Rasimu hiyo ya sera hivi sasa ipo katika hatua ya kusambazwa kwa wadau mbalimbali kama vile wizara, idara na taasisi za serikali, sekta binafsi na taasisi zisizo za kiserikali ili kupata maoni yao yenye lengo la kuiboresha zaidi. Mheshimiwa Spika, maeneo mapya ambayo yamejumuishwa katika sera hiyo inayopendekezwa ni pamoja na kuwatambua na kuwajumuisha diaspora kwenye juhudi za kuleta maendeleo ya taifa, kutambua mihimili mingine kama wadau wa sera, yaani bunge na mahakama, kuzingatia mikakati na mipango ya muda mrefu ya nchi na jumuiya za kikanda na kimataifa, utekelezaji wa sera kufikia hadi ngazi ya wilaya na mikoa, yaani decentralization of police conduct, Vijana na tasnia ya michezo na burudani kutumika kama njia ya kuitangaza Tanzania nje. Aidha, rasimu ya sera inaelekeza nchi kuimarisha mahusiano na nchi nyingine yanayolenga kukuza uchumi wa nchi kwa kuzingatia mipango ya muda mfupi na muda mrefu ya serikali.
Mheshimiwa Omar Haji, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa, nashukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri. Lakini pamoja na majibu hayo na majibu masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, sera ya Tanzania kuhusu ukombozi wa bara la Afrika, la nchi za bara la Afrika na nje ya Afrika ilipelekea heshima kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka kujua sera hii ya ukombozi mpaka sasa hivi inaendelea hasa kwa zile nchi ambazo bado hazijapata uhuru kama vile Sahara na Palestina. Lakini swali langu namba 2, Mheshimiwa Spika, karibuni hivi tulisikia kuzorota kwa mahusiano ya kidiplomasia kati ya jumuiya ya nchi za Ulaya na Tanzania mpaka ikapelekea mwakilishi wao kurudi nyumbani. Mheshimiwa Spika, nataka kujua mustakabali wa kisera kwa pande hizi mbili ambazo zina mzozo huu.
Majibu ya maswali hayo mawili. Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipende kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Othman Omar Haji, mbunge wa Gando, kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni wazi kwamba Tanzania imejijengea heshima kubwa sana katika sera yake ya ukombozi wa nchi mbalimbali barani Afrika. Mheshimiwa Spika, heshima hiyo bado ipo kwa Tanzania kwa sababu bado sera ya Tanzania ya kupinga unyanyasaji, ya kupinga ukoloni na kupinga kutweza utu wa nchi yoyote ile inaendelea. Hivyo msimamo wa Tanzania katika suala la Sahara pamoja na Palestina bado upo kama ambavyo ilikuwepo mara tu baada ya uhuru. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Spika, Tanzania ni nchi ya kwanza kuwa na ubalozi wa Palestina duniani. Bado tuna heshima hiyo na bado tuna mahusiano hayo mazuri sana. Mheshimiwa Spika, swali la pili kuhusu mahusiano kati ya Tanzania na Jumuiya ya Ulaya. Mheshimiwa Spika, mahusiano kati ya kidemokrasia na diplomasia kati ya Tanzania na nchi zote duniani yanaratibiwa na mkataba wa Vienna wa mwaka 1961 na 63. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa mkataba huo, kila nchi ina wajibu wa kuheshimu vipengele vya mkataba huo, na endapo pande moja haitaheshimu vipengele vya mkataba huo, nchi nyingine ambayo imekosewa inaweza ikachukua hatua stahiki. Na pale nchi inapochukua hatua stahiki, sio haimaanishi kwamba mahusiano ya kidiplomasia yamevunjika. Hapana, ni sehemu ya utekelezaji wa mkataba wa Vienna. Mheshimiwa Spika, naomba kuwakilisha.
Asante sana. Tuendelee na Wizara ya Viwanda na Biashara. Waheshimiwa wabunge, swali la Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi.
Nakushukuru sana. Shukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya wananchi wa Biharamulo naomba swali langu namba 31 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Stella Manyanya, Engineer, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti Spika. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Serikali Kuu ina jukumu la kutunga sera Na miongozo ya kisekta ambayo utekelezaji wake hufanyika katika ngazi za serikali za mitaa. Katika sekta ya viwanda, wilaya ya Biharamulo ina fursa ya kuanzisha viwanda vya kuongeza thamani za mazao ya kilimo. Tayari kampuni ya GESAP imepewa eneo la kujenga kiwanda cha kusindika nafaka ili kuongeza thamani za mazao ya alizeti, muhogo na mpunga katika kata ya Nyarubungo. Vilevile, wizara yangu kupitia SIDO inatekeleza mkakati wa wilaya moja bidhaa moja, yaani ODOP, ili kuchochea maendeleo ya viwanda vidogo. Mkakati huo unakusudia kuibua na kuendeleza bidhaa moja, ambapo katika wilaya ya Biharamulo zao la muhogo limepewa kipaumbele, huku mazao ya ndizi, kahawa, mahindi, maharage na kadhalika wakitumia utaratibu wa kawaida. Mheshimiwa Spika, katika sekta ya biashara, mbali na soko la ndani, serikali imekuwa ikijadiliana na nchi nyingine kupitia majadiliano ya nchi na nchi, yaani bilateral, Jumuiya za Afrika Mashariki, SADC na Soko Huru la Afrika. Kupitia majadiliano hayo, fursa za masoko zimepatikana katika nchi wanachama wa Afrika Mashariki, SADC na Soko Huru la Afrika na soko la Marekani kupitia mpango wa AGOA. Hivyo, wilaya ya Biharamulo inaweza kuwekeza katika uzalishaji wa bidhaa zinazohitajika katika masoko hayo kulingana na malighafi zinazopatikana wilayani humo.
Mheshimiwa Mukasa, tafadhali.
Kushukuru Mheshimiwa Spika. Na swali moja la nyongeza. Kwa kuwa Biharamulo kijiografia ina fursa ya kufanya biashara na nchi za Kongo, Rwanda na Burundi na inafanya hivyo, lakini kwa namna ambayo bado haina tija ya kutosha. Na kwa kuwa halmashauri ya Biharamulo imetenga eneo la hekari 61 kwa ajili ya kuanzisha eneo la agro processing zone, je, wizara iko tayari kuja kuzungumza nasi wakisindikizana na TanTrade kwa ajili ya kuchukua hizo fursa za nchi ambazo zimetuzunguka?
Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, Naibu Waziri Viwanda na Biashara, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo kama ifuatavyo. Kwanza, tunamshukuru na kumpongeza sana kwa jitihada kubwa anazofanya za kusaidia wizara yetu kuhakikisha kwamba anasaidia kuonyesha fursa zilizopo. Nimhakikishie kwamba ningependa sana kuambatana naye na kuweza kufanya hivyo.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki, nimekuona, tafadhali majibu ya nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nipende kupongeza majibu mazuri ya Mheshimiwa Stella Manyanya, Naibu Waziri wa Viwanda, lakini kipekee nipende sana kupongeza Halmashauri ya Wilaya ya Biharamulo kwa namna ambavyo wanatekeleza mwongozo wa kuanzisha viwanda katika ngazi ya serikali ya mtaa na kwa maeneo zaidi ya matatu ambayo wametenga katika eneo la Usahunga pamoja na maeneo mengine. Lakini niendelee tu kutoa rai kwa halmashauri zingine kuhakikisha kwamba wanaweka kipaumbele katika kutenga maeneo ya uwekezaji, lakini zaidi kuhakikisha kwamba wanaweka miundombinu muhimu ili kuweza kuvutia wawekezaji wengi zaidi, na niwahakikishie kwamba tutaendelea kuvutia wawekezaji ikiwemo Biharamulo na sehemu zingine muhimu tu tuendelee kupeana ushirikiano. Nashukuru.
Tunahamia Katiba na Sheria. Swali la Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini. Mheshimiwa Kakoso, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba swali namba 32 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wilaya ya Tanganyika iliyo katika mkoa wa Katavi haina jengo la mahakama ya wilaya. Wananchi wa wilaya ya Tanganyika wanategemea huduma ya mahakama ya wilaya ya Mpanda ambayo ni jirani. Mheshimiwa Spika, kupitia mpango wa maboresho ya miundombinu ya mahakama katika mikoa yote nchini, kwa sasa ujenzi wa mahakama ya mkoa wa Katavi na wilaya ya Mpanda unaendelea. Vilevile, mahakama ya wilaya ya Tanganyika ipo kwenye mpango wa ujenzi wa mwaka wa fedha 2019-2020 ambapo ujenzi huo utaenda sanjari na ukarabati wa mahakama za mwanzo kuendana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kakoso, nilikuona umesimama, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wilaya ya Tanganyika ni wilaya kubwa na imekaa tarafa zake zimekaa kwa mtawanyiko, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuharakisha kujenga jengo la mahakama katika wilaya hiyo ili kuweza kuwasaidia wananchi ambao wanapata tabu sana kutoka eneo jingine kwenda jingine kwenda kutafuta huduma za mahakama? Swali la pili, kwa kuwa mahakama za mwanzo zimekuwa katika mazingira mabaya na hayana kivutio cha aina yoyote kwa watumishi wanaofanya kazi kwenye maeneo hayo, serikali iko tayari kwenda kukarabati jengo la mahakama ya mwanzo eneo la Karema na maeneo ya Mishamo ili waweze kupata huduma iliyo sahihi?
Majibu ya maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Ndugu Mavunde, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Moshi Suleiman Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini, kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba huduma ya kimahakama ni huduma ambayo kila mwananchi anastahili. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika mazingira ambayo amesema wilaya ya Tanganyika wananchi wanatembea umbali mrefu. Lengo la serikali, Mheshimiwa Spika, ni kuhakikisha kwamba katika mpango huu kama nilivyosema pale awali katika jibu langu la msingi kwamba kwa mwaka wa fedha 2019 2020 serikali itaanza ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Tanganyika ili wananchi wengi zaidi waweze kupata fursa ya kupata huduma za kimahakama. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu katika wizara yetu ya Katiba na Sheria tumeingia makubaliano na Chuo cha Ardhi pamoja na taasisi ya masuala ya nyumba, tunajenga mahakama hizi kwa teknolojia ya kisasa ya MOLAD ambayo inatumia muda mfupi sana. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba na zile mahakama za mwanzo alizozisema Mheshimiwa Spika, kutokana na bajeti ilivyo, basi tutaanza na mahakama ya wilaya na hizi zingine pia zitaendana kutokana na mfuko wa bajeti ulivyo. Lakini muhakikishie kwamba serikali inatambua kilio hicho na tutafanyia kazi kadri bajeti inavyoendelea kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilikuwa na Mheshimiwa James Mbatia, tafadhali. Swali fupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mahakama za mwanzo za Kilema ile jengo limebomoka kabisa na haifanyi kazi, na Marangwa inayofanya kazi hali ni mbaya sana na inatayarisha hakimu na watendaji wote. Sasa serikali inajikomiti itafanya lini ukarabati wa mahakama hizi na kujenga hii nyingine upya, kwa sababu utoaji wa haki unakuwa ni mgumu sana katika jimbo la Vunjo na wilaya ya Moshi Vijijini?
Majibu ya swali hilo la mahakama ya Kilema ambayo ina hali mbaya sana.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa James Mbatia mbunge kama ifuatavyo. Na Mheshimiwa Spika, labda swali hili la Mheshimiwa Mbatia litajibu pia maswali ya wabunge wengi ambao walitaka kusimama. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua upungufu wa mahakama za mwanzo nchi nzima, na ndio maana katika mpango wa miaka 5 tuliojiwekea katika wizara wa uboreshaji wa miundombinu tunakwenda kuyafikia maeneo yote kadri ya bajeti itakavyopatikana. Lakini pia ni waombe waheshimiwa wabunge, katika Wizara ya Katiba na Sheria tumetengeneza majedwali ambayo yanaonyesha mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, lakini na vile vile ukarabati na ujenzi wa mahakama kuu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge watakaopata nafasi basi waweze kupitia jedwali lile, waangalie katika kila eneo lake ni lini wamepangiwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahakama ya mwanzo, ya wilaya na ya mkoa.
Tunaendelea na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Swali linauliza Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, viti maalum, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu naomba swali langu namba 33 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Jumaa Aweso.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Spika, mradi huu umepangwa kutekelezwa kwa awamu mbili kutokana na upatikanaji wa fedha. Fedha kwa ajili ya utekelezaji wa awamu ya kwanza kwa ajili ya miji ya wilaya ya Busega, Bariadi, Itilima pamoja na vijiji 170 zimepatikana. Awamu hiyo itagharimu kiasi cha euro milioni 105 ambapo benki ya KfW ya Ujerumani itatoa euro milioni 25 na Green Climate Fund itatoa euro milioni 80. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa awamu ya pili utahusisha miji ya Mwanhuzi na Maswa pamoja na vijiji vipatavyo 83. Kwa sasa serikali inaendelea na majadiliano na Green Climate Fund kwa ajili ya kupata fedha kiasi cha euro milioni 208 kwa ajili ya utekelezaji wa awamu hii. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa awamu ya pili unatarajiwa kuanza baada ya kukamilisha taratibu za upatikanaji wa fedha. Serikali itaendelea na juhudi za kuhakikisha fedha kwa ajili ya utekelezaji wa awamu hii zinapatikana mapema ili kuwezesha wananchi wa mkoa wa Simiyu kupata huduma ya maji kama ilivyotarajiwa.
Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa nimpongeze naibu waziri kwa majibu yake mazuri ya kujitosheleza. Mheshimiwa Spika, naipongeza sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa mradi wa maji wa wilaya ya Busega. Mheshimiwa Spika, je, mradi huo utaanza lini ili kukidhi mahitaji ya wanabusega? Swali la pili, kwa vile mkoa wa Simiyu una changamoto kubwa sana ya maji, je, naibu waziri uko tayari kuongozana na mimi baada ya bunge ukajionee mwenyewe changamoto ya maji ilivyo mkoa wa Simiyu ili uweze kutatua tatizo hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa upande wa swali la pili mpaka kibali cha Spika.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote nimpongeze mama yangu Esther Mudimu, ni miongoni mwa wamama majasiri shupavu katika kuhakikisha wanapigania haki za wakina mama wakiwemo wamama wa Simiyu. Kwa hiyo sisi kama wizara
Mheshimiwa Naibu Waziri, bunge langu halina wamama, ili bunge lina waheshimiwa tu.
Mheshimiwa mbunge jasiri na mpambanaji katika kuhakikisha anapigania haki za kina mama wakiwemo wamama wa Simiyu. Nataka nimhakikishie sisi kama Wizara ya Maji tunatambua kabisa maji ni uhai, hatupo tayari kupoteza uhai wa wanasimiyu. Tunatarajia mnamo mwezi wa 8 mradi ule utaanza na mkandarasi atakuwa site. Lakini kuhusu swala la kuongozana na mimi, kwa kuwa anafanya kazi nzuri, nipo tayari kuongozana naye Mheshimiwa mbunge. Asante.
Jamani, swali hili lilihusu Simiyu. Mheshimiwa Injinia Chiza, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kuniona. Mheshimiwa Spika, serikali imejenga miradi ya maji ya Kakonko mjini, Gwanumbu, Kiduduye, Nyagwijima, Muhange katika wilaya ya Kakonko. Lakini miradi hii Mheshimiwa Spika, ambayo imetumia takriban shilingi bilioni 2, mingine haifanyi kazi, hata iliyokamilika haifanyi kazi na mingine haijakamilika. Lakini Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mbarawa, amesikia kilio chetu na amekuja ameikagua miradi hii tarehe 26 Novemba. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwa mainjinia ili wafanye usanifu pamoja na makadirio ya kuikarabati miradi hii kuokoa gharama iliyokwisha tumika, na akawaelekeza waweke utaratibu wa kubadilisha mfumo wa kusukuma maji kutoka nishati ya mafuta kwenda nishati ya jua. Je, sasa shughuli hiyo imefikia wapi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Aweso, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini la pili nimpongeze sana Mheshimiwa waziri wetu Mheshimiwa Mbarawa, anafanya kazi kubwa sana na nzuri katika kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Sasa kwa yale ambayo aliyoagiza Mheshimiwa waziri kwetu ni utekelezaji. Tunamwagiza katibu mkuu aweze kutatua tatizo hilo kwa haraka ili wananchi wa Kigoma waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza.
Nilikuona Mheshimiwa Devota Minja.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, licha ya mkoa wa Morogoro kuwa na mito mingi, lakini wananchi wa manispaa ya Morogoro hawana maji ya kutosha. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa idadi ya watu katika manispaa ya Morogoro imeongezeka, Je, serikali haioni kama kuna umuhimu wa kujenga bwawa jingine lisaidiane na bwawa la Mindu ili kutosheleza maji kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Aweso, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nikubaliane na dada yangu na Mheshimiwa mbunge. Ni ukweli sasa hivi katika mji wa Morogoro watu wameongezeka, uhitaji wa maji umekuwa mkubwa sana, na sisi kama wizara tumeona hilo, tupo katika harakati katika kuhakikisha tunatafuta fedha ili tuweze kuongeza miundombinu ya maji na wananchi wa Morogoro waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza.
Mheshimiwa mbunge wa Tanga.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Labda na mimi niseme tu kwamba mradi wa maji wa vijiji 10 kila halmashauri, kwa upande wetu wa Tanga, mradi ule wa Tongoni Marungu hauna matatizo, lakini mradi wa upande wa kaskazini kwa maana ya Chongoleani, Kibafuta na Mabokweni kuna tatizo kidogo. Je, Mheshimiwa Waziri atakubaliana na mimi kwamba mradi ule umekuwa ukienda kwa kusuasua? Je, ni lini serikali itafanya utaratibu wa kuhakikisha kwamba mradi ule unawapatia maji wananchi wetu wa vijiji vile nilivyovitaja? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa jukumu la Wizara ya Maji ni kuhakikisha wananchi wanapata maji. Mheshimiwa mbunge amesema mradi ule wa Chongoleani umekuwa ukienda kwa kusuasua. Sisi kama Wizara ya Maji hatupo tayari kumuona mkandarasi anafanya kazi kwa kusuasua. Sasa tunamwagiza afanye kazi ili aweze kukamilisha, na sisi kama Wizara ya Maji hatutakuwa kikwazo kumpatia fedha kuweza kukamilisha mradi ule, lakini tukiona anaona hali yake inaendelea kusuasua, tutamuondoa, tutamweka mkandarasi ambaye anaweza kukamilisha mradi kwa wakati na wananchi waweze kupata maji.
Asante sana. Tuhamie Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Waheshimiwa wabunge, swali linaloulizwa Mheshimiwa Zainab Athumani Katimba.
Asante. Naomba swali langu namba 34 kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo tafadhali, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa William Tate Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Athman Katimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, zipo tafiti mbalimbali za kielimu kuhusiana na matumizi ya viboko kama njia ya kurekebisha tabia na mwenendo wa mwanafunzi katika kudhibiti nidhamu shuleni. Hata hivyo, tafiti hizo zimegawanyika katika makundi makubwa matatu ambapo zipo zinazokubaliana, zinazokataa na zenye msimamo wa kati juu ya matumizi ya adhabu ya viboko kwa wanafunzi. Mheshimiwa Spika, utafiti uliofanywa na Hamza Bakari na Mpoto Tanzania mwaka 2018 unakubaliana na matumizi ya adhabu ya viboko kama njia ya kudumisha nidhamu na hatimaye kuongeza ushiriki wa wanafunzi katika ujifunzaji. Hata hivyo, tafiti zilizofanywa na Maria Joseph Oganda na Krill Pelis mwaka 2015 Ethiopia, India, Peru na Vietnam na Josephine Inovakati 2014 uliofanyika Tanzania zinasema adhabu ya viboko haina tija na husababisha madhara ya kisaikolojia na kimwili kwa wanafunzi. Aidha, tafiti zilizofanywa na Lomasonto Dlamini na wenzake 2019 Swaziland na Yusuf Maulidi Kambunga na wenzake 2018 Tanzania zinasema adhabu ya viboko inaweza kutumika pamoja na njia nyingine ili kudhibiti nidhamu kwa wanafunzi kwa lengo la kuongeza kiwango cha ufaulu shuleni. Mheshimiwa Spika, katika shule zetu adhabu ya viboko hutumika pale mwanafunzi anapofanya vitendo vya utovu wa nidhamu uliokithiri na hutolewa kwa utaratibu maalum. Kanuni ya 3 kanuni ndogo ya kwanza ya sheria ya elimu sura 353 marejeo ya mwaka 2002 inasema kuwa adhabu ya viboko shuleni itatolewa iwapo patatokea utovu mkubwa wa nidhamu au kosa kubwa litakalofanywa ndani au nje ya shule ambalo litaishushia shule heshima. Aidha, waraka wa elimu namba 24 mwaka 2002 unaelekeza kuwa adhabu ya viboko itatolewa na mwalimu mkuu au walioteuliwa kwa kuzingatia ukubwa wa kosa, jinsia, afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati moja. Hivyo, serikali itaendelea kusisitiza matumizi sahihi ya adhabu kwa wanafunzi ili kuleta tija katika ufundishaji na ujifunzaji.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna mahali bila viboko mambo hayaendi.
Kama kule Unyamwezini na Usukumani kule bila tutandika kiboko. Mheshimiwa Zainabu Katimba, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa nafasi hii ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nianze kwa kupongeza maamuzi ya serikali ya kutoa elimu bure kwa shule za msingi na shule za sekondari, na sisi wote ni mashahidi kwa namna gani maamuzi haya yameweza kuleta tija kwa taifa letu. Aidha, nina maswali mawili ya nyongeza. Kumekuwa na matukio ya adhabu za kuchapa wanafunzi zilizopitiliza mashuleni ambazo zimesababisha madhara makubwa ya kisaikolojia na kwa wakati mwingine zimesababisha vifo vya wanafunzi. Na japokuwa kuna mwongozo wa namna gani adhabu hizi za kuchapa.
Mheshimiwa Zainabu, swali.
Okay. Japokuwa kumekuwa na mwongozo wa namna ya kutumia adhabu hii ya kuchapa wanafunzi mashuleni, lakini mwongozo huu umekuwa hauzingatiwi. Je, serikali inatoa kauli gani kuhusiana na masuala haya ya adhabu mashuleni? Lakini swali la pili, je, wenzetu ambao wamefanyikiwa katika sekta ya elimu walifanyikiwa kwa sababu ya kuwapo kwa adhabu hizi za kuchapa wanafunzi mashuleni au walifanyikiwa kwa sababu ya kuwekeza katika mifumo, mitaala pamoja na miundombinu ya ufundishaji?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa William Tate Olenasha, Naibu Waziri Elimu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zainab Katimba kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba utekelezaji wa kanuni na waraka unaohusiana na viboko bado haujafuatwa kikamilifu. Kwa maana naomba nitumie nafasi hii kuwataka viongozi wote wanaosimamia elimu pamoja na walimu kuhakikisha kwamba wanafuata waraka ule namba 24 wa mwaka 2002, lakini vile vile kanuni ile inayofahamika kwamba the Corporal Punishment Regulations wa 2002. Ifahamike kwamba kwa wale walimu ambao hawatafuata waraka na kanuni hiyo, wanakuwa wanafanya kosa na wanaweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria inaitwa the Teacher Services Act ya mwaka 1989 kama ilivyorejewa mwaka 2002. Kwa hiyo nawataka wote wafuate taratibu hizo. Lakini kuhusiana na swali lake la pili kwamba wenzetu wamefanikiwa vipi kuboresha elimu bila kutumia adhabu ya viboko, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na wabunge wengine kwamba viboko havitumiki Tanzania pekee. Hata Marekani huko ambako ndio tunafikiri ndio wameendelea sana, majimbo 19 kati ya majimbo 50 ya Marekani mpaka leo hii yanatumia viboko. Lakini naomba vile nimwambie kwamba serikali haitumii tu viboko kama njia ya kuboresha elimu. Kuna mengine mengi tunafanya, tunaendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia. Viboko ni sehemu ndogo tu, na tena tunatumia kidogo sana kwa hiyo asije akafikiri kwamba sisi tunatumia viboko tu. Na kwenye hilo la viboko hatupo peke yetu duniani. Tunafahamu mtindo wote wa kufundisha lazima uhusishe adhabu na zawadi, punishment and rewards.
Bila viboko Mheshimiwa Msukuma asingemaliza darasa la 7. Bila viboko Mheshimiwa Chegeni tusingekuwa naye hapa. Mheshimiwa Najma, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa vile tafiti zimeonyesha moja kwa moja kwamba zinakinzana, kuna zinazokubali na zinazokataa na kuonyesha sababu zake. Sasa je, kwa nini serikali haijikiti zaidi katika kutafuta adhabu mbadala yenye tija zaidi na kuliacha suala la viboko mikononi mwa wazazi?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Najma kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama wewe mwenyewe ulivyosema, swala la viboko ni swala vile vile la mila. Hata sisi serikali tukisema leo hatutaruhusu viboko, na hakika wazazi wengi wataendelea kuwachapa wanafunzi. Na hapa bungeni na hakika Mheshimiwa Spika, tukiwauliza wazazi walioko huko kwamba ni wangapi wanachapa viboko, inawezekana wote tukakuta wanafanya hivyo. Sasa serikali kama nilivyosema Kwa sababu adhabu inayotumika mashuleni sio viboko peke yake. Hata hivyo, kama nilivyosema, tutaendelea kutumia viboko kwa njia ambayo haina madhara. Tukifuata ule waraka, kwa kweli shida adhabu ya viboko wala hata isingetolewa kwa kiasi kikubwa.
Naona hili swala la viboko muhimu sana eh? Hata mimi niliwahi kuchapa mtu kiboko. Mheshimiwa Mlinga na Mheshimiwa Dr. Sware mtakuwa wa mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana na wewe kuwa ni viboko, bila viboko wanafunzi hawawezi wakaenda. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali isitoe aina ya mfano wa kiboko ambacho kinatakiwa kitumike kuchapia wanafunzi? Tumeshuhudia walimu wakikata kuni kwa ajili ya kwenda kuwachapia wanafunzi. Kwa hiyo watoe kiboko cha mfano.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba kiboko hicho cha mfano siku hiyo profesa akileta hapa bungeni tukione. Majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kuhusu ni aina gani ya kiboko kinaruhusiwa, kanuni ile ya mwaka 2002, the Corporal Punishment Regulations, inasema kwamba fimbo au kiboko kinachotumika ni kile ambacho kiko flexible, yani hakijakakamaa, ndio kinasema hivyo. Kwa hiyo sio kwamba ni fimbo yoyote unaweza ukachukua ukamchapa nayo mtoto. Unaona? Kwa hiyo tayari sheria imeeleza kwamba ni kiboko cha aina gani, ni kiboko ambacho ni kilaini hakijakakamaa.
Mheshimiwa Dr. Sware tafadhali.
Kama cha spika.
Nashukuru kwa nafasi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, je, serikali haioni ianze kujitathmini kwa upya aina za adhabu zinazotolewa kwa wanafunzi wetu, kwa sababu adhabu hizi mara nyingi huwa zinadhalilisha na zinaleta madhara ya kisaikolojia na katika mwili. Sasa ni bora serikali itathmini kwa upya hizi adhabu, hata kama ni kiboko kinatolewa sehemu gani. Unakuta adhabu mtoto anaambiwa azomewe mbele ya darasa, achapwe mbele ya darasa, tayari unamuaffect saikolojia na mwili wake. Kwa hiyo tuangalie, tutathmini hizi adhabu ni katika kujenga na sio kumbomoa yule mwanafunzi. Mheshimiwa Spika, kuna umuhimu wa kujitathmini hizi adhabu tunazowapa wanafunzi. Asante.
Profesa Ndalichako sasa zamu yako sasa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi niongelee hili swala. Kwanza niseme kwamba swala la utoaji wa viboko sio lengo lake ni kuongeza ufaulu. Adhabu inakuwa inarekebisha nidhamu au dosari ambayo imejitokeza. Kwa hiyo tutofautishe haya mambo ya kurekebisha nidhamu na swala la ufaulu. Kwa hiyo swala la adhabu linatolewa pale mtu anapoenda kinyume na taratibu. Na mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwahimiza wanafunzi wote nchini kufanya utii wa sheria bila shuruti, kwa sababu watakapotii sheria kutakuwa na sababu ya wao kupewa adhabu. Lakini pale ambapo inakuwa ni lazima mwanafunzi apewe adhabu kwa sababu hajatii sheria zilizowekwa, ni muhimu sana kwa walimu kuhakikisha kwamba wanazingatia taratibu ambazo zimewekwa, na mwalimu yeyote ambaye anakwenda kinyume na zile taratibu za kuadhibu atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Msongozi, swali la mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, ile bakola uliyoitumia wewe kumchapia yule jamaa nadhani ilikuwa ni bakola maalum sana. Sasa nilikuwa nataka niulize swali kwamba ni aina gani ya matirio yatakayotumika kutengeneza hicho kiboko cha kuchapia wanafunzi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, miongoni mwa Wamasai na Wagogo kuchapa kiboko ni kitu cha kawaida. Nyinyi mtashangaa, lakini kwetu sisi kule ni jambo jingine tofauti. Endelea mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Msongozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, kanuni hazielezi kuhusu ni matirio gani itumiwe kutengeneza fimbo, lakini wanasema iwe ni fimbo ambayo haijakakamaa, ni fimbo ambayo ni laini. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kusisitiza kwamba tunaporuhusu viboko, haturuhusu uchapaji ambao una madhara Kwa mwanafunzi. Kwa hiyo hata kama unatumia kiboko, tumia kile ambacho hakina madhara na kwa njia ambayo haidhuru. Lakini vile vile sheria imeelekeza kwamba unachapa wapi. Wanasema unachapa mkono au unachapa kwenye makalio, sio kichwa au mgongo. Kwa hiyo sheria ile ikifuatwa vizuri, kanuni zile zikifuatwa, tusingekuwa tunapata madhara ambayo tunapata kwa sasa hivi.
Asante sana. Tuvuke sasa. Natumaini walimu nchi nzima wamesikia namna bora ya kufanya katika eneo hilo. Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa mbunge wa Ukerewe, Mheshimiwa Joseph Mkundi, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Ukerewe naomba sasa swali namba 35 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo la watu wa UK, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Mgumba, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali haijautelekeza mradi wa kilimo cha umwagiliaji wa Miyogwenzi, bali mradi huo umesimama kutokana na muda wa utekelezaji wa mradi wa DASIP uliokuwa unafadhili mradi huo kumalizika kabla mradi wa Miyogwenzi haujakamilika. Mradi wa Miyogwenzi ulitekelezwa kupitia mradi wa District Agricultural Sector Investment Project, yani DASIP, ambao jumla ya shilingi milioni 695 784 852.5 zilitumika. Utekelezaji wa mradi huo ulihusisha ujenzi wa mabano mawili na mifereji mikuu yenye urefu wa kilomita 3.15 ambapo kilomita 1.1 zilisakafiwa. Ujenzi wa mabano mawili katika mto wa kudumu, yaani Perennial River wa Miyogwenzi na katika mto wa msimu wa Mriti. Hadi kukamilika kwa muda wa mradi wa DASIP mwezi Desemba 2013, ujenzi wa mradi huo ulikuwa umefikia asilimia 76. Aidha, uendelezaji wa mradi huo umechelewa kutokana na serikali kujipa muda wa kufanya tathmini ya kina ya utekelezaji wa miradi yote ya DASIP ili kupima ufanisi wake ulivyotekelezwa. B. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha mradi wa Miyogwenzi na miradi mingine ya umwagiliaji nchini inakamilika, serikali imekamilisha mapitio ya mpango kabambe wa umwagiliaji wa mwaka 2002 kwa kuzingatia mipango shirikishi ya usimamizi na uendelezaji wa rasilimali maji, yaani Integrated Water Resource Management, ili kubaini maeneo yanayofaa kwa uendelezaji wa miundombinu ya umwagiliaji yakiwemo mabwawa, visima vifupi na virefu vya chini vya ardhini pamoja na hali ya skimu zote za umwagiliaji nchini. Mheshimiwa Spika, mapitio ya mpango huo pia yamebaini miradi yote ya umwagiliaji ambayo haifanyi kazi na ambayo ujenzi wake haujakamilika katika kipindi kilichopita ikiwemo mradi wa Miyogwenzi. Aidha, mradi wa umwagiliaji wa Miyogwenzi ni miongoni mwa miradi ya umwagiliaji itakayotekelezwa katika programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, yaani ASDP2 kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2023.
Mheshimiwa Mkundi, swali la nyongeza tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kwanza Mheshimiwa Spika, ni shukuru kwa majibu yenye kutia matumaini ya serikali kupitia kwa naibu waziri. Lakini kwa kuwa usanifu wa awali ulionyesha chanzo cha maji kwa ajili ya miradi hii ambacho sasa si cha kuaminika, serikali sasa iko tayari kupitia usanifu ule ili chanzo cha maji kwa ajili ya mradi huu kiwe ni Ziwa Victoria. Lakini swali la pili, kwa sababu mbali na bonde hili la Miyogwezi kuna bonde la Bugorora, lakini na maeneo mengine ambayo ni potential kwa ajili ya uzalishaji wa chakula kwenye visiwa vya Ukerewe. Lakini yote haya tunaweza tukayatumia kwa ufanisi kama Mheshimiwa Waziri anaweza kufika pale Akapitia na tukaweza kufanya maamuzi yenye maslahi. Je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari baada ya bunge hili kuandamana na mimi ili tuweze kufika katika visiwa vya Ukerewe tuweze kupitia mambo haya? Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Omar Tebweta Mgumba, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa jinsi anavyotumia muda mwingi kufuatilia na kuwapigania watu wake wa Ukerewe. Lakini la pili, nimesikiliza ushauri wake na kwa niaba ya serikali tunauchukua ushauri huo, na nichukue nafasi hii kuwaelekeza mainjinia wahandisi wetu wa kanda ya umwagiliaji kanda ya Mwanza kufika Ukerewe kuanza uchambuzi wa awali kuangalia hicho chanzo kipya na cha zamani ili kuja kutushauri kitaalamu kutekeleza mradi huo upya. Swali lake la pili, kutaka kwamba kwenda kuambatana na mimi kufika katika eneo hili. Mheshimiwa mbunge, niko tayari baada ya bunge hili likimalizika tarehe 8 tuonane ili tupange siku gani tunaweza kutembelea huko maeneo yake.
Swali la mwisho kwa siku ya leo litaulizwa Mheshimiwa Joel Mwaka Makanyaga, mbunge wa Chilonwa, Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwaka,
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi ya kuuliza swali. Naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Chilonwa, swali langu namba 36 lipatiwe majibu.
majibu ya jibu hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, tafadhali. Majibu ya swali hilo tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Joel Mwaka Makanyaga, mbunge wa Chilonwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, bwawa la Ikoa lililopo wilayani Chamwino kata ya Manchali lilijengwa mwaka 1959 kwa ajili ya kupata maji ya mifugo na kumwagilia jumla ya hekta 300 katika skimu ya Chalinze. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu katika maeneo hayo, bwawa lilijaa mchanga, magogo ya miti pamoja na tope kutoka katika korongo la Mjenjeule na hivyo kusababisha kupungua kwa kina cha maji katika bwawa hilo. Mheshimiwa Spika, kufuatia hali hiyo, serikali ilifanya ukarabati mkubwa wa bwawa hilo mwaka 2009 kwa kunyanyua kingo na tuta za bwawa na hivyo kuliwezesha kumwagilia eneo la hekta 50 tu kati ya hekta 300 zilizokuwa zitatumika katika kipindi hicho. Aidha, tathmini iliyofanyika mwaka 2012 ilibaini kuwa zinahitajika shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya ukarabati wa bwawa na kunyanyua tuta ili kuongeza kina cha hilo bwawa ili kuwezesha kumwagiliwa hekta 300 katika skimu ya Chalinze. Mheshimiwa Spika, bwawa la Buigiri ambalo lipo katika kata ya Buigiri lilijengwa mwaka 1960 likiwa na uwezo wa kumwagiliwa hekta 40 na kunyweshea mifugo. Kufuatia bwawa kuvuna maji ya mvua ya mafuriko. Kufuatia bwawa kuvuna maji ya mvua ya mafuriko lilijaa mchanga na kupungua kina cha maji. Pamoja na serikali kulikarabati bwawa hilo katika kipindi cha mwaka 2005 na mwaka 2009, bado bwawa hilo liliendelea kujaa mchanga na tope kutokana na shughuli za kibinadamu zinazosababisha uharibifu wa mazingira katika vyanzo vya maji. Aidha, tathmini iliyofanyika mwaka 2012 ilionyesha kuwa bwawa hilo linahitaji ukarabati wa sehemu ya kutoroshea maji, yani slipway, na kunyanyua tuta ili kuongeza kina kwa gharama ya shilingi milioni 475. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu wa bwawa hilo kwa wananchi wa wilaya ya Chamwino, Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji itatenga fedha katika bajeti ya mwaka 2019 2020 kwa ajili ya kuyafanyia tathmini ya kina na usanifu, kuandaa nyaraka za zabuni kwa ajili ya kutangaza na ukarabati.
Aidha, serikali inashauri wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na kufanya shughuli za kibinadamu kushiriki katika kuboresha mazingira yao ili changamoto za kujaa mchanga na tope iweze kupata ufumbuzi wa kudumu.
Mheshimiwa Joel Mwaka, tafadhali
Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru kwa majibu mazuri sana ya serikali ya kwamba katika bajeti ya mwaka 2019/20 mabwawa haya mawili sasa yatatengewa fedha kwa ajili ya ukarabati. Mheshimiwa Spika, naamini kabisa hata wananchi, kwa maana naamini huko waliko wanasikiliza, watakuwa wamefurahia sana haya majibu na wako tayari kufuata maelekezo yoyote ya kitaalamu yatakayotolewa na serikali kuhakikisha kwamba mabwawa haya yatakapokuwa yametengenezwa na kukarabatiwa tena yasije kupambana na tatizo hili tena. Mheshimiwa Spika, mimi nina ombi moja tu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba tuongozane naye, tuambatane naye, tuende tukayatembelee haya mabwawa mawili kwenye kata hizi mbili ili kwa pamoja tuwe na uelewa pamoja nini hasa kinatakiwa kufanyika kwenye haya mabwawa. Nashukuru sana.
majibu ya ombi hilo tafadhali, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge Mwaka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimekubali ombi lake. Nataka nimwahidi hapa kwa sababu bunge lako tukufu litaahirishwa tarehe 8 mwezi wa pili, basi tarehe 9 niko tayari kuambatana naye kufika jimboni kwake, sio kuangalia bwawa, tunakuangalia kilimo cha zabibu pamoja.
Asante sana. Mheshimiwa mbunge wa Moshi Vijijini, swali la mwisho kwa siku ya leo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kule Moshi kuna mradi wa skimu ya umwagiliaji inaitwa Moshi Lower inayohudumia kata za Mabogini, Arusha Chini na Kahe kwa wakulima wa mpunga na vitunguu. Wakati wa kiangazi, Mheshimiwa Spika, kutokana na uchakavu wa miundombinu na mabadiliko ya tabia nchi, kunakuwa na mgogoro mkubwa sana wa maji kwa sababu hayatoshi. Lakini wakati wa mvua kuna kuwepo na mafuriko makubwa ambayo yanaharibu vile vile miundombinu na hata hicho kilimo chenyewe. Je, serikali haioni umuhimu wa kujenga kitu kama bwawa au miundombinu yoyote ya kuvuna hayo maji ili yaweze kutumika wakati wa kiangazi na kutatua mgogoro unaojitokeza wakati huo?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Komu kama ifuatavyo. Serikali kweli, kwanza tunaona umuhimu wa ujenzi wa bwawa hilo kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, tutatuma timu yetu ya kanda ya Kilimanjaro kufika katika bwawa hili kufanya tathmini ya awali. Baadaye tutapanga pesa kutokana na kibajeti, upatikanaji wa fedha ili kuweza kujenga ujenzi wa bwawa hilo kwa ajili ya kuvuna maji ili yaweze kutumika wakati wa kiangazi.